Umelala hapo unatuma watoto wanaenda kufanyia kazi?
Hapana, sijalala hata saa hii ndio tunaingia saa hii.
Si uende uuze hizi vitu. Hmm?
Ndio
Nani amekutuma?
Ah, wacha hapo, hebu kuja hapa.
tumekuwa hapa.
Ukiangalia hapa, huyu ni mtoto wa shule ambaye ameachishwa shule, amepewa sweets, anauza kando ya parliament. Ana hawk sweets, mtoto wa shule. Na mamake mzazi amekaa pale, amewatuma waende wauze, wamletee pesa. Mbona uko shule leo?
Tumefunga.
Mzazi wako ako wapi?
Huko.
Huyo ni mama yako? Eh. Mbona mama yako asiuze wewe ukae nyumbani?
Pia yana.
Hapana. Hmm? Unauza aje hizi? Eh? Mbili ten. Eh, hii yote ni ngapi? Yeah? 365. Nakupatia 365. Uende uambie mama yako asikurudishe kwa street. Sawa? Wewe ukae nyumbani yeye akuja uze. Shika. Uko na namba ya simu ya mama? Patie hapa. Na usikae rudi hapa kwa street. Sawa? 07 45 71.
45 71 30
07 45
71
Hebu nipatie nini?
71
38
Uko na kwa simu, simu yako network kwa
38
35.
simu.
35.
Simu ya 400.
45 71 38 35. Eh?
Wewe ndugu, wewe nimekuambia utoke hapo, umelewa kwanza. Umelewa na unatufuata fuata. Umelewa na unatufuata fuata. Toka hapa mzee. Ile hiyo yenye umekunywa nayo pombe umetoa wapi? Ya pombe umetoa wapi? Mtu amelewa pombe anakuja kutusumbua hapa tumpe pesa. Hapa mwenye namba. Hebu rudia hiyo namba baby.
07 45 71 38 35.
Eh? Eh? That's 5 eh? Caroline.
Tũkuga twamenyera mbete icio.
Caroline Anyima. Eh, ndio hiyo. Acha nimpigie simu. Usitoke hapa kwanza.
Kuna message wamenitumia.
Huu ni mchezo huyo mama ako nayo. Mama ndio alikuwa hapo. Kwa sure? Sitaki urudi kuuza. Kwa sure ni mama yako amekutuma ama ni watu wanawaletanga sweet mnauza alafu mnawapelekea pesa?
Tunauzanga na yeye.
Una mtu huyu ni mwenye mnauza na yeye?
Mama. Tunauzanga na yeye, alafu tunaenda kwa
Kwa auntie? Mnakaa kwa auntie? Auntie mnampelekea pesa?
Tunaendanga tukalipa.
Eh?
Tunaenda tukalipa.
Oh, mnaenda mtalipa nyumba? Sawa. Mama yako achukui simu. Hebu muonyeshe M-Pesa message ya confirm kwamba imeenda kwa mama yake. Mbona achukui simu? Mama ndio alikuwa hapa amejua ni sisi. Na ushike hii namba yangu, ile siku atakwambia urudi kwa street uniambie. Sawa? Yeah. Tutamsaidia hata afanye kazi ya kufagia hii. Sasa? Yeah. Shika hii ukule. Kula hizi. Hizi kushika ukule hizo. Yeah.
Dosi, dosi.
Yeah. Wewe mtoto, acha kutoroka. Nionyeshe mamako ni nani?
Eh, amelala.
Habari yako? Mama, mbona unafanyisha watoto biashara? Mama hivi huyu mama onekani mwenye anafanyisha watoto biashara na tumpigie tu. Pita hivi uchukue kamera kutoka hapa.
Unafanyisha watoto biashara.
Wewe umelala hapo unatuma watoto wanaenda kufanyia kazi?
Hapana, sijalala hata saa hii ndio tunaingia saa hii.
Si uende uuze hizi vitu. Hmm?
Ndio
Nani amekutuma?
Ah, wacha hapo, hebu kuja hapa.
tumekuwa hapa na yeye.
Kuchukua hiyo simu yako inapiwa.
Wewe pia unauza?
Umetumia pesa ngapi hapa?
Hmm?
Ha?
Hajanitumia pesa.
Hebu confirm hiyo simu, fungua M-Pesa.
Sema hujatumiwa.
Hello?
Na ametuambia hana wazazi.
Hello?
Ah, amesema hapa na mama yake ndiye anamtuma.
Ha?
Alafu anatudanganya hapa.
Hebu acha niangalie.
Hmm?
Watu wengi wamekutumia pesa.
Watu wengi wamekutumia pesa.
Fungua hiyo simu message.
Ni gani?
Huyu.
Huyu.
Wacha niangalie.
Na unapigwa simu uchukui.
Ndio hizo. Hebu fungua tuangalie hiyo simu yako.
Umetumia ngapi?
Ndio hizo anampigia simu hapo.
Yao anapiga simu akimtumia pesa na mimi nimemtumia 400. Hebu fungua. Fungua M-Pesa tuangalie na utoe hao watoto hapa kwa street sasa ama tukushike.
Sawa.
Wao watoto hapo waende nyumbani.
Ni venye nimefungiwa nyumba
Fungua tuone ile umetumiwa. Watu wanakutumia ya rent.
Umefungiwa nyumba?
mbele ya Mungu 2,000 nadaiwa 2,000.
Mnaishi na nani?
Hebu tuone umetumiwa ngapi?
Kuna watu wanakuchangia hapa.
Nadaiwa 2,000 peke yake.
2,000 utatumiwa saa hii. Fungua M-Pesa tuone ile umetumiwa. Si hapo, enda kwa message. M-Pesa message.
Umetumia ngapi?
Hiyo 400 tumemtumia ndio hiyo tu iko.
Sawa.
Fanya hivi. Peana namba yako hapo watu kutumia utoa watoto kwa street.
Okay, nataka mnisaidie 200 hivi.
Patiana namba yako hapo.
Namba ni 07
Napea nani?
Ongea tu.
45
0745.
45 71
Aha.
38.
745 71.
Uko sure nikuje kwa hiyo nyumba ni confirm?
Mbele ya Mungu.
Nipatie namba ya landlord.
Sinanga namba ya landlord na nalipa kwa agent.
Caretaker. Leta ya agent.
Agent sina mpaka niende ni confirm. Sijatoka tu siku sasa.
Umefungiwa nyumba?
Mbele ya Mungu.
Uko sure?
Eh,
Uko sure?
eh.
Ana ukiwa na hiyo caretaker unipigie simu unaishi wapi?
Kangemi.
Kangemi wapi?
Nini karibu kwa nini hiyo nini shule ya serikali.
Sasa ukifika hapo nipigie nitume mtu wangu hapa akuja confirm nyumba yako imefungwa na akulipie. Namba yangu ndio hiyo.
Huyu mtoto amesema wanaishi kwa aunti yake.
Unaishi kwa aunti yenu? Sio kwenu. Kwenu nini ilifanyika?
Tulifungiwa nyumba agent alisema mpaka tulete pesa pale.
2500.
Ah, nimebakisha tu deni ya 2,000 peke yake, siwezi danganya.
Ukifika hapo nimekutumia hiyo, nimelipa hiyo vitu yote. Fika unipigie hiyo landlord, hiyo agent niongea na yeye ni confirm na nitume mtu wa confirm.
Una hata namba ya caretaker?
Sasa
Nilikuwa na but
hebu nipatie namba ya caretaker. Huwezi kosa namba ya caretaker.
Huwezi kosa namba ya caretaker.
sijahesabu juu ni caretaker walichange agent wakachange mpaka.
Hey, wewe hiyo story imeanza kuchange.
Mbele ya Mungu siwezi wadanganya, siwadanganya, I swear for God. Sipendi uongo hata mimi.
Hebu tuone kuna wengine wamekutumia hapo, wapea namba wa kuchangia hiyo rent itatosha saa hii.
Mbele ya Mungu siwezi wadanganya.
Hiyo tu, ngojea. What you do, fika hapo unipigie. Chukua hii 100 upandie kwenda kwa nyumba. Leta namba ya simu nikuongeze 100.
07 45
200 07. Oh, ni hiyo nini?
Ati ni 07 kidogo tu.
45
0745 71 38 35.
71 38 35.
Jina ni?
Caroline.
Leo Caroline Ayima. Mbona simu yangu application ya nini ifanye M-Pesa? Network iko chini. Muongeze 200 apande gari atoke hapa na nisikupate hapa mama. Uende huko.
Hauna namba ya jirani?
Kama unakuja kuuza uza peke yako, sawa? Usilete watoto. Waache kwa anti yao. Sawa?
Hawa tuna auntie, maybe rafiki yangu.
Sawa, waache hapo.